African hicho kimefika hapa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuelekea safari ya kule nchini Nigeria kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Rivers United. Kikosi cha Young African kimeshatua hapa na ndo kama unavyotazama hao ni wachezaji sasa wakiwa wanashuka. Huyo ni kocha msaidizi wa kikosi cha Young African Cedric Kaze akiwa na meneja Wilson akiwa wana Walter Wilson. Huyo ni baadhi ya nyota ambao waliokuwa wameweza kufika hapa. Huyo ni meneja msaidizi wa kikosi cha Young African pia akiwa ameshuka hapa au naye pia akiwa miongoni mwa safari kuelekea huko nchini Nigeria kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Baadhi ya nyota ambao waliokuwepo hapa, natazama kwa ndani ya gari kabisa, namuona Djigui Diarra golikipa nambari 1 kikosi cha Young African, namuona na huyu ni Kennedy Musonda nyuma kabisa akiwa ni huyo akiwa Mohamed Nondo Mwamnyeto akiwa na Stephane Aziz Ki, huyo namuona Clement Mzize na ikiwa ameshafika hapa namuona Clement Mzize, namuona na baadhi ya nyota wengine. Huyo hapa namuona Boniface Mnata, Metacha Mnata huyo akiwa nyuma kabisa akiwa anashuka hapa katika viunga hivi. Huyo ni Joyce Lomalisa, Khalid Aucho naye pia yuko miongoni mwa safari kuelekea huko nchini Nigeria. Namuona kabisa Fiston Kalala Mayele ndani ya gari kabisa. Namuona huyo ni Clement Mzize. Namuona Fiston Kalala Mayele huyo hapo sasa akiwa na yeye anashuka ndani ya gari hili. Nyuma ya Fiston Kalala Mayele namuona Shabani Juma, Soda Bemba, huyo ni Khalid Aucho akiwa sasa ameshafika hapa. Huyo ni Djigui Diarra, huyo Fiston Kalala Mayele akiwa sasa anafika katika uwanja huu wa ndege. Huyo ni Farid Muso.
Maandalizi nadhani tumeanza vizuri na tunaendelea tena kule Nigeria. Nadhani ni mechi ngumu sana na tunajiandaa ndio kupata matokeo.
Saikolojia ya wachezaji ipoje baada ya kupoteza mchezo dhidi mchezo wa Jumapili? Sasa mnaelekea kwenye mchezo mkubwa. Kwa saikolojia ya wachezaji mpaka sasa hivi mpoje?
Wachezaji wakubwa ni wakubwa, ukiteleza leo ni kesho yake unasahau, unajiandaa kwa sababu hatuna kazi ingine ya kufanya. Kazi yetu ni mpira. So kila siku ni Jumapili au ndio kila siku Jumatatu. Yaani unateleza, kesho unaamka, unaenda mazoezi, unaenda kujipanga upya.
Unawaahidi nini Young Africans sasa mashabiki ambao wanawategemea nyie kufanya vizuri huko kwenye robo finali?
Mimi nawaambia wasikate tamaa, waendelea kutusapoti kwa sababu safari ni refu sana, na sisi kama wachezaji tutaendelea kupambania timu yetu ndio kufanya vizuri.
Rivers ndio timu ambayo iliwatoa kwenye mashindano ya klabu bingwa na sasa mnaenda kukutana nao shirikisho. Mmejipangaje? Mmejiandaje kuweza kuwa kadi?
Ilikuwa mwaka jana na hii mwaka mpya, na tumeongeza wachezaji wengine, na mimi hapa sikucheza na wao wameongeza wachezaji wengine. Nadhani itakuwa mechi ngumu sana na nadhani mechi itakuwa vizuri upande wetu.
Fisto, juzi kwenye mechi ya Simba ulionekana kama kupata injury kwa muda fulani ukiwa uwanjani. Wana Yanga wanataka kufahamu labda baada ya Fisto kumaliza ile mechi kweli yuko tayari kwa ajili ya mechi inayokuja?
Nilipata injury kidogo, nadhani nilipata na muda wa kupumzika na nilianza mazoezi leo kwa sababu nilipata maumivu sana upande wa kiuno. Nadhani mtu ambaye alifanya hivyo alinipigia simu, nikaongea Mzamiru, alinipigia simu nikaongea naye. Mzamiru Alinipigia simu kaniambia hajafanya makusudi, bahati mbaya imetokea kwenye football inatokea.
Mzamiru, okay.
Kwa hiyo nimeanza mazoezi leo mepesi, nadhani kesho inshallah tafanya mazoezi kama kawaida.
Unasema unatamani kufunga huko robo finali. Vipi ukipata nafasi?
Ya, lazima nifunge, nikipata nafasi lazima nifunge, nipatie timu yangu ushindi.
Nikidhani hii mechi itakuwa ni mechi different, vikosi viko different. Ewo kikosi chao kimebadilika kwa kiasi kikubwa, kikosi cha kwetu kimebadilika kwa kiasi kikubwa, na pia tumefuatilia mechi zao kwenye ligi, wako nafasi ya pili kwenye group lao, wanacheza ligi kwenye group. Tumefuatilia mechi zao kwenye mechi za group stage. Ni timu tofauti, lakini tunajua kitu gani chenye tunapaswa kufanya kwa kusema tupate matokeo mazuri sana sana kwenye hiyo mechi ya kwanza na kusubiri mechi ya pili.
Hawana sifa nzuri sana wakiwa nyumbani, wanasemekana wanakuwa na mambo mengi sana nje ya uwanja kwa ajili ya kuwatibua kwenye akili. Mmejiandaa kwa hilo?
Nikidhani tulishajua mpira wa Afrika sisi wote, lakini kitu kikubwa ni kuconcentrate kwa kitu chenye kitatokea kwenye dakika 90, ukajipanga vyema kwa mchezo wenyewe, na tunaamini kama sisi wote tuko psychologically prepared kwa kila lenye litatokea juu. Tusisahau kama hapa ni mwanzo wala ni njia ya kwenda nusu fainali. Sasa tunajua kama mazingira hayatakuwa rafiki. Sasa kwa hiyo tunapaswa, tumejipanga na tunaamini kama tutakabiliana na kila litatokea.
Mwalimu, pasina shaka Rivers wamewafuatilia kweli kweli kwa mechi ambazo mmecheza hivi karibuni. Tutegemea Young Africans kibadilika kimfumo ama kwa mabadiliko ya wachezaji kwa namna yoyote kwenda kwa face Rivers?
Nikidhani sisi tutaenda kucheza kulingana na mpinzani mwenyewe na pia kujua kama hii ni mechi ya kwanza, kuna mechi ya pili, na pia kulingana pia na chenye tumeona kwenye mechi ya dabi imepita, na pia kulingana na muda wenye tumepata kwa kusema tujiandae kwenye hiyo mechi ya Rivers. Asante sana.
Ni kikosi cha Young African kimesha wasili hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ni uwanja wa ndege. Lengo ni kwenda safari ya kutoka hapa Tanzania kuelekea nchini Nigeria kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Miongoni mwa yale ambayo yaliyoweza kusemwa hapa ni kuelekea katika mchezo huo, kocha Cedric Kaze ameweka bayana kile ambacho alichokisema kuhusiana na mwendelezo na kujipanga kwa kikosi chao kwamba wao wako tayari kwenda kupambana na Rivers United. Amesema kwamba wao ni miongoni mwa timu ambazo zinazotegemewa katika taifa la Tanzania na vile vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan analifahamu hilo. Cedric Kaze akiwa akimaliza na kusema kwamba wamejiandaa psychological kwa sababu Rivers United ni miongoni mwa vilabu ambavyo walishawahi kuwafanyia fitina, walishawahi kuwafanyia firigisu katika viunga vile vya nchini pale.